Mimi ni mgeni kwenu? Si mnanijua? Tumekuja hata tukafanya harambee ya shule hapa. Tumefanya harambee ya nini ng'ambo hiyo. Si namna hiyo? Na tuko pamoja, sio? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua sasa hiyo awamu ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa nyinyi watu wa Modogashe na Lagdera mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Na Lagdera mnasemaje? Na watu wa Modogashe hapa? Sasa mimi nataka niwaulize, ndio mjue hii Kenya iko na watu wako na kiburi mingi na madharau. Ati kuna watu wameketi chini kwa hoteli kule Nairobi, sijui kwa mkahawa, ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa hapa Lagdera, wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Na tumekubaliana hapa leo, huyu Zaitun akiweko, huyu Hassan alikuweko kwa mkutano tulikuwa hapa Garissa. Tumekubaliana ya kwamba lazima tubadilishe hii Garissa iwe granary ya chakula ya Kenya. Muko na ardhi ya kutosha hapa ya kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana vile vile lazima mtu wa Garissa na mtu wa Northeastern ashughulikiwe kama Mkenya mwingine yeyote, na ubaguzi ya mambo ya ID na ubaguzi ya mambo ya passport lazima ikome. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana vile vile ya kwamba town ya Liboi na ile ingine ya Dadaab, hizo towns mbili lazima tusifungue, iendelee na biashara, kwa sababu tunataka kuzuia wakora, lakini biashara iendelee na wananchi na waendelee na maisha yao kama kawaida. Sijui kama tunaelewana. Ile border town ya Liboi tumekubaliana na Hulugho, hizo towns mbili ambazo zimejengwa border town, tumetumia pesa nyingi, haiwezi kuendelea kuwa imefungwa. Nimekubaliana na watu wa Garissa County ya kwamba siku 100 baada ya sisi kuchukua usukani, tutahakikisha kwamba kuna askari wa kutosha wa kulinda amani ili hizo border towns zifunguliwe na biashara iendelee na dunia yenu iendelee. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Modogashe tunaelewana? Tunaelewana? Na muwache kuuziwa uoga. Unajua kuna watu wanauza uoga hapa kama mandazi na wanauzia watu wengine uoga kama chai. Mimi nataka niwaambie wewe mtu wa Modogashe ujue ya kwamba wewe ni Mkenya kama Mkenya mwingine. Mtu msikubali watu wawafanye kama secondary citizens. Hakuna secondary citizens kwa Kenya. Kenya ni ya Wakenya wote na Wakenya wote ni sawa mbele ya katiba ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nikizungumza hapa mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ala, kwani iko nini? Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sasa nyinyi watu wa hapa Modogashe na watu wa Lagdera, unajua ile mzee ya kitendawili nashindana na yeye, anasema anataka kwanza akuja abadilishe katiba, apunguze pesa ya Garissa, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aanzishe ile rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tupange ajira hawa vijana na tupange biashara yenu, tufungue ile boda biashara iendelee. Ama mnasemaje? Tubadilishe uchumi kwanza?
Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Na ndio mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya. Vijana wa hapa muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana TV, mwambie hapana, no, no, no. No. Mimi nataka mnisikize vizuri. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana kila uchaguzi. Mimi nataka nitangaze hapa leo, hakutapatikana ajira ya vijana kama hakuna mpango maalum. Na ndio tumesema safari hii kwa hii uchaguzi, kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, wapende wasipende, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa la Kenya. This year, kwa hii uchaguzi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tupange ajira ya hawa watoto wetu. Ati nilisikia ule mzee wa kitendawili, mlisikia alikuwa Bungoma, ati anasema shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Lagdera na watu wa Modogashe, bado kuna watu wajinga pande hii? Kuna mtu mjinga kwa hii mkutano? Kuna watu wajinga wamebaki sehemu hii? Bwana Kitendawili, please. Mambo ya ujinga ilikuwa 1963 ndio kulikuwa na ignorance. Saa hizi tuko na vijana karibu milioni 5, hata wa Lagdera wako hapa. Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, waweze kwenda mbele na maisha yao. Ama namna gani watu wa Lagdera? Tunakubaliana? Nasema tupatie pesa ya wazee ndio aende nyumbani. Tapangia yeye pesa ya wazee wa 70 ndio aende nyumbani. Jambo la pili, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba hatua yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila Mkenya. Tuko na Wakenya karibu milioni 15 wanafanya biashara ndogo ndogo Kenya mzima, lakini wanasumbuliwa na mambo ya credit ama mikopo. Wengi wanahangaishwa na mashailok, wengine wanasumbuliwa na Fuliza. Ndio tumesema safari hii kwa hii uchaguzi tunaweka pesa ya serikali katika biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Lagdera, nataka mnisikize kwa makini. Si saa hizi mnapatiwa pesa ya CDF shilingi milioni 100 ya kujenga shule na kulipa basari. Mwaka huu mbali na pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na basari, tutawapatia pesa ingine milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kupatia wafanyabiashara wa chini wainue biashara yao. Mimi nauliza nyinyi, kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Si nyinyi mnalipa ushuru? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Tukiweka pesa kwa biashara ya mama mboga iko makosa? Ama mtu ya kiosk hapa iko makosa? Ama ile mtu anafanya biashara ya ng'ombe iko makosa? Tutaweka pesa ya serikali kwa hiyo biashara kwa sababu tunatambua kazi ni kazi. Tumeelewana? Tumeelewana? Watu wa Lagdera, sijui kama tumepatana. Tutatembea pamoja. Jambo la tatu ili nimalize, tumekubaliana hasa hapa Garissa tuko na ekari 700,000 mahali ambapo tunaweza kuzalisha chakula kama tutawaletea maji kutoka mto Tana. Tumekubaliana ya kwamba ile High Grand Falls Dam ambayo tulikuwa tumeipangia lazima tuijenge, ndio maji ikuje hapa Garissa tuzalishe chakula ili tuweze kuondoa njaa, kwa sababu tutaweza kupunguza gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na jambo la mwisho mimi nataka niwaambie, tumesema mwaka huu kabla ya Disemba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Kila Mkenya. Ndio wewe uweze kwenda hospitalini ukatibiwe na gharama ya matibabu ilipwe na NHIF ile ambaye sisi wote tutakuwa tumechangia. Tumekubaliana watu wa Lagdera? Lagdera muko? Mimi niko na maswali mawili kwenu.
Niko na maswali mawili, mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuzalishe chakula ya kutosha. So ni uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Haya, nafikiri Bwana Kitendawili amesikia, kwa sababu yeye ndiye anasema ati tubadilishe katiba kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza swali la pili, nyinyi mnataka tuendelee na trickle down, ati tunaanza huko juu, ati mngojee huku chini? Mmengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu ya uchumi ya juu, ama mnataka tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuanze na chini. Mnasema tubadilishe, tuanze na chini, tuanze na hawa vijana wetu kwanza, tuwapangie ajira hapa chini, alafu tupange biashara ya mama mboga hapa chini na bodaboda hapa chini na mfugaji hapa chini, ndio tupande pamoja. Mnasema tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Haya, niko na swali moja ya mwisho ndio niwachane na nyinyi. Niko na swali moja ya mwisho, mtanijibu? Mtanijibu? Niko na swali moja ya mwisho. Sasa watu ya Lagdera, Garissa, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Si mnamjua huyo mzee? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president, wacha tuseme ya Garissa, tuwache ya Kenya, ya Kenya ni mingi. Hapa Garissa, si nilikuja nikasema hii barabara yenu tutawatengenezea kutoka Garissa mpaka hapa Modogashe? Ni kweli ama si kweli? Si hii ingine ya kutoka kule Garbatula, si ndio hii imeanza saa hii inakuja kupita hapa kwenu? Si stima mlikuwa na watu 15,000, si saa hii ni watu 50,000? Si college mlikuwa naye moja pale Garissa, si sasa tuko na college ya Lagdera hapa, si tuko na ya Mbalambala, si tumetengeneza ya Ijara, si sasa tuko na college tatu ingine mpya. Hospitali yenu pale Garissa haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, tumeweka pale milioni 500. Saa hii mko na ICU Garissa. Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Lagdera, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Garissa na Lagdera iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi Bwana Kitendawili amefanya yoyote hapa? Ya stima alifanya? Ya barabara amejenga? Ya hospitali amejenga? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Sasa hata msikiti mumesikia ya kwamba amechanga madrasa hata moja mahali popote? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio mtaamua, kura yenu ni ya Hasla ama ni ya Kitendawili wa bure? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla hapo. Na wale watu jameni, muambie wale watu wanajaribu kutusukumia kitendawili. Mimi nataka muwaulize, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua huyo kitendawili? Ama nyinyi hamjui? Si ni ule jamaa wa risasi moja, ule anakataa matokeo ya uchaguzi, ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha? Si ni huyo? Huyo ndiye anaweza kubadilisha Kenya mkiona? Watu hawaje kusumbua sisi nani? Ama namna gani? Tumekubaliana? Mtanipatia huyu jamaa anaitwa Seitun, tufanye kazi na yeye hapa. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Huyu Zeitun anatosha? Tupange mambo ya Lagdera na yeye. Mtatupatia kura jameni, pamoja kabisa. Na huyu Aden Duale mnamjua? Haya, Aden Duale, simama hapo, salimia watu wa Modogashe.
Maasha Allah. Reer Madogashe maxaa ku wargasheen? Waad fiicantahay soo maho? Maasha Allah. Saytuun soo lama dooranayo. Rutona Aadan Ducaalana waxyar dhegaysta marka. Anigan oday baa noqon, soo ma ogdiin? Oday Soomaaliya sooma noqonin. Anigan Gaaris waan ka weynaaday. Gaaris waan ka weynaaday. Ogaadeenna waan ka weynaaday. Egan waxaa noqonin odaye oo dadka isku warsan ma sheegin. Soomaali u hadlaa sooma? Ani markaan baarlamaanka hadlo, Soomaali iyo muslimiintan u hadlaa soomaho? Markaa reer Lagdheer ay dhegaysta. Sahankaygana muxuma soomo? Hadda Saytuun saa u waday waxaan dhahay sahankan ninka Uhuru Kenyatta la dhaho si fiican i dhegaysta. Uhuru Kenyatta waxa u soo hartay 2 bilood. Baagiisuu qaatay wuu galbanayaa. Waxaa soo haray MCA-ga madaxweynaha waddanka. Waxaa la dhahaa Ichaweri, wuxuu ku jiraa UDA. MP-giisa waa Moses Kuria, wuxuu ku jiraa UDA. Senatagiisa waa UDA. Gabanagiisa waa UDA. Kukuyo kudu Uhuru way ka tagtay UDA, Ruto way raacday. Marka waxaan weydiin ininkoo Soomaali ah, Uhuru maxaa ka daba haysiin? Nin ciddiisi nacday maxaa ka daba haysiin? Nin qorax sii dhacayso soomaho? Nin qorax sii dhacayso. Duqa u watana waa maqaar saar. Wuu ku shaqaysan rabaa. Ninkaaseeto waa project. Soomaalida waxay ku maahmaahday nin kasta ceesaantiisa ceelka geysaa. Ninkan Saytuun haddaad soo dooratiin, sidaydoo kale uu madaariista iyo masjidka culummadu ula shaqayn. Ani culammadii reer Madogaashaan maqlay ee reer Lagdheera oo Saytuun leh, waryaxdii sida Aadan Barro kala noqo. Wacheni huyu anataka kusalamia wewe. Wacha tu anataka kusalamia. Askari wewe. Leta asalamie. Leta asalamie. Wewe. Wacha asalamie. Ma maqlaysin? Waxaas ka dhaafo waa daawo ka dharge. Wacha kuja asalamie. Pole pole pita hapa. Lakini salamu si ya fujo. Salamu ni pole pole wewe. Pita hapa. Pita hapa, salamu ni pole pole. Pita hapa pole pole wewe. Salamu si kwangu. Ilmihiina iska ilaaliya mukhaadaraadka ee cunina. Waxa waa markaa maro waa ma quman soo ma aragtiin? Waxaa seeta waxaa la ogaada reer Soomaalidii reer Madogashe maho. Waa nimankii Meero soo maho.